Kuna tabia tunapokuwa katika umri huu wa kusoma, kwanza tuna tabia ya kujidharau. Unahisi wewe huwezi kuwa kitu katika hii dunia, na matokeo yake kwa sababu ya kujidharau huko inakuwa hata juhudi zako kwenye kusoma zinakuwa hazipo. Yaani huko chuoni lakini hata hujui upo kwa ajili gani, unachezea muda. Wazazi wanajua wewe unasoma, kumbe unafanya tu vitu vya hovyo hovyo, unawasumbua waalimu. Waalimu wanaelekeza, wanajitahidi, lakini wewe unakuwa msumbufu. Lakini yote yanasababishwa na nini? Ndani ya nafsi yako wewe umejidharau. Ukisikia kuna shekhe fulani unahisi kwamba wewe huwezi kuwa kama yeye au zaidi yake. Sasa ujumbe wangu kwenu kupitia haya machache niliyoeleza katika historia yangu, ni machache sana na mambo mengi nikiamua kueleza pale. Kama kuna mtu alifuatilia Africa TV kipindi cha nyuma kidogo, nilizungumza historia yangu kwa upana sana, nikaonyesha magumu yote niliyoyapitia. Inaweza mimi nilisoma kwenye hali ngumu zaidi mnavyosoma. Fadhila za Allah, kwa sababu nilijua ninachokitaka, angalau nimeweza kufika hapa, naweza kusaidiana na mashehe zangu wale wale walionisomesha. Sasa hivi tuko pamoja na kina Sheikh Taha Suleiman Bane, tulikuwa na marehemu Sheikh Imran Suleiman Imran Kilimile, Sheikh Muharram Juma Doga. Wote hawa ni mashehe zangu ambao wamenisomesha, lakini nikawa niko nao swafu moja, sote tunaitwa mashehe. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu nilijua kitu gani nakihitaji na nikawatumia vizuri mashehe zangu hao walionisomesha kuhakikisha kwamba kila wanachonisomesha na kichukua kiukamilifu. Sasa mimi nawahusia ndugu zangu, wadogo zangu, vijana wenzangu, acheni kufanya dharau katika nafsi zenu, acheni kujidharau. Na ukimwona mtu anacheza chuoni au popote pale ambapo anatafuta elimu alafu anakuwa mzembe, jua yeye kwanza kabisa kitu cha kwanza alichokifanya ni kwamba amejidharau yeye mwenyewe. Sasa msijidharau. Nyinyi mnaweza kuwa kitu chochote katika hii dunia. Mnaweza kuwa zaidi ya wale ambao leo mnawaona nyinyi mashehe. Mnaweza kuwa zaidi. Ni wewe tu utajipanga vipi, utachukuaje elimu kwa walimu wanaokusomesha, adabu zako zitakuwaje kwa walimu wako, utatumiaje muda wako kwa ajili ya kupata kile ambacho unakichukua. Wallahi utakuja kufika sehemu haya maneno utakuja kuyakumbuka. Sasa swala la elimu ni swala zuri. Je, linaingia wapi? Kwenye wajib, kwenye sunna au kwenye mubaha? Viko vipengele vitatu. Swala la elimu limegoma, haliendi popote zaidi ya wajib. Sawa? Hukumu ya kutafuta elimu katika Uislamu ni wajibu, haikubali hukumu nyingine yoyote. Hakuna elimu ya sunna. Sawa jamani? Hakuna elimu ya sunna. Elimu zote ni wajibu. Sasa wajibu uko aina mbili. Kuna alwajibu alkifai na alwajibu alaini, au kwa lugha nyingine tunasema fardhu kifaya na fardhu ain. Hapo ndipo inapobaki elimu kwenye hizi sehemu mbili. Ilmu ima iwe ni faradh kifaya ama iwe faradh ain, basi. Ilmu haiwi sunna wala mubaha. Ilmu ni ima ni faradhi ain ama faradhi kifaya. Maana yake ilmu imegoma, imebaki kwenye ufaradhi tu. Ndio maana Mtume akasema talabul ilmi faridhatun, sio fardh. Angalia hilo neno eh? Faridhatun ala kulli muslim. Kutafuta elimu ni lazima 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 kwa kila Muislamu. Wanawachuoni sasa wakaja katika kuitafsiri Kwa sababu hii hadithi ingebaki hivi hivi inakuwa mzigo mzito. Maana yake wewe uwe na Qur'ani, uwe na Sunna, uwe na fiqhi, uwe na tauhidi, uwe na biology, uwe na physics, uwe na zote hizo zitafute. Yani utakuwa na kichwa gani na umri gani utazimaliza elimu zote? Ni kizaazaa. Kwa hiyo ikabaki kuna faradhi ain na faradhi kifaya. Faradhi ain ni ile ambayo wewe sasa unaihitajia kwa ajili ya matumizi sasa hivi, na kifungu hiki kinaingiza ilmu zote zinazohusu ibada na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kila Muislamu kuna kiasi cha elimu ya tauhidi anatakiwa lazima awe nayo, anataka hataki, labda kama hataki Uislamu. Kama ni Muislamu kuna kiwango cha ilmu ya tauhidi lazima uwe nayo. Kuna kiwango cha elimu ya fiqh lazima uwe nacho. Kuna kiwango cha Qur'ani lazima uwe nacho. Kuna kiwango cha sunna lazima uwe nacho. Ikitokea Muislamu unataka kufanya biashara, lazima uwe na kiwango fulani cha elimu ya biashara. Tumeelewana? Kila elimu utakayohitajia kwa jambo maalum unataka kulifanya inakuwa faradhi ain. Unataka kulima, lazima uwe na elimu kiasi fulani cha kuwezesha kutekeleza kazi yako ya kulima. Kwa hiyo ilmu inadunda hapo, ima faradhi kifaya au faradhi ain. Kwa hiyo ikiwa elimu huihitaji kwa wakati huu, hiyo kuisoma ni faradhi kifaya.